Napenda kumshukuru Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi. Napenda kushukuru mtumishi wa Mungu Ishmael Mwajombo Rimba. Napenda kushukuru wazee wa kanisa. Napenda kumshukuru mama yangu mkubwa, Mama Sidi, kwa kibali hiki cha kumtukuza huyu Mungu wa mwanzilishi. Ni mengi ambayo amenitendea mimi binafsi maishani mwangu. Ningependa tu kuwashuhudia moja ili tupate kumsifu na kumtukuza Mungu wa mwanzilishi pamoja. Amen.
Amen.
Mimi nimefanya harusi hapa hapa miaka miwili sasa hivi imepita, na tumejaliwa na mke wangu na mtoto mmoja anaitwa Gamaliel Junior Kazungu. Kijana alizaliwa akiwa buheri wa afya. Nakumbuka mama akiniambia, hongera mwanangu, mwanao amezaliwa buheri wa afya, amekomaa ndani ya tumbo la mamake. Kisha baada ya siku kama 4 nikawa na safari ya kikanisa ya kwenda kushoot mkanda wa tenzi za rohoni kwa wanakwaya. Hivyo basi baada ya siku 4 nikamuaga mke wangu, tukatoka tukasafiri Nairobi, tukasafiri Kakamega, Kitale, tukafika paka Dar es Salaam tukifanya hiyo shughuli. Amen.
Amen.
Tulirudi baada ya muda wa kama wiki 3. Nakumbuka tulirudi tarehe 26, 27 hapo. Nilipofika nyumbani kuangalia mwanangu, ile hali ambayo alikuwa ako nayo ilikuwa hali ya kuhuzunisha sana. Alizaliwa komavu, lakini baada ya hizo wiki 3 nilirudi nikatokwa na machozi. Mwanangu alikuwa hana kilo, hana weight, alikuwa ame reverse, amerudi nyuma sana, mwepesi sana. Sikujua tatizo lilikuwa ni nini. Hata nakumbuka kumuuliza mamangu, kwani hivi ndio watoto wadogo huwa wanakuwa? Mama hakunijibu. So nikarudi nyumbani kwangu nikatulia. Kisha kesho yake nikaenda, mke wangu alikuwa yuko kwa mzee kule juu nyumbani. So nilipoamka asubuhi kwenda watazama tena, nikapatiwa ujumbe kuwa mtoto usiku amelia sana, na ilikuwa ni kwa sababu ya njaa. Mtoto alikuwa ananyonyeshwa, baada ya kama lisaa hivi analia tena kwa huzuni. Mamake hakuelewa shida ilikuwa ni nini, lakini baadaye mama aliniambia mtoto wako anasumbuliwa na njaa, ananyonyeshwa muda, anakuwa kama ameshiba, alafu baada ya muda tena anaanza kulia. Ikawa huzuni sana. Mama akaniita akaniambia, naomba umwambie mkeo aende amuone mhubiri asaidiwe mtoto apate chakula. Hivyo niliongea na mke wangu nikamueleza, na nilipokuwa natoka nyumbani kufika hapa gate A hapa, moyo ukaniambia tu usiingie nyumbani, I mean usiingie hapa kanisani. Mimi nikaingia. Nilipofika pale nikapata mtumishi wa Mungu Ishmael Mwajombo Rimba alikuwa amekaa pale. Nikamwambia, baba, tulipata baraka nyumbani, lakini hivi sasa kuna huzuni kubwa sana. Mtoto amedhoofika, hali hana chakula. Mtumishi aliniuliza kitu kimoja, sasa unanieleza, unanijulisha nifahamu ama ulikuwa unataka kusaidiwa? Nikamwambia naomba unisaidie. Akaniambia oh, sawa. Akaniambia basi tuingie kanisani. Kuingia akanishuhudia kwa undani sana. Akaniambia Mungu hawezi leta mtoto alafu hii mifuko ya chakula yake haikoseshe chakula, hilo haliwezekani. Akanishuhudia, nikamwambia hata usiende mbali, kuna hili na hili na hili. Kama vijana sisi huwa tunafanya mambo tu ya kiajabu bila kuuliza. Mtumishi akaniambia huwa mnaona hizo ni starehe, lakini hizo si starehe kwa Mungu, havitakikani. So baada ya hapo akaniambia basi simama nikuombee. Akaniambia hata mkeo haina haja aje tena, kwa sababu haya ndio yalikuwa yanazuia chakula cha mtoto, maziwa. Akaniombea, kwani hata ilichukua muda. Kesho asubuhi maziwa hayo.
Mimi binafsi kama Gamaliel Chitai Kazungu nashukuru huyu Mungu wa missionary sana. Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi sana. Mungu anayeishi ndani ya mtumishi wake Ishmael Mwadzombo Rimba. Mimi sina lengine la kumregeshea ila shukrani zangu za dhati. Nashukuru sana kwa umbali ambao amenileta. Nimetumiwa sana na shetani huko nje muda mrefu. Nimetumikia sana shetani huko nje muda mrefu. Lakini mnashukuru mzee Zia juzi wakati wa harusi alishuhudia akasema, ukiwa huko nje shetani ndio huwa anakutumia. Si vizuri kushuhudia ukijigamba eti mimi nilikuwa hivi, nilikuwa uniwezi huko nje, kumbe sivyo. Kumbe kule tulikuwa watumwa wa shetani. Hivi sasa hivi mimi ni mtumwa wa huyu Mungu wa mama mwanzilishi na napenda kumtukuza. Msishangae, mimi ni mmoja wenu, ni mwenzenu. Hata mimi nashangaa kuwa hapa. Nashukuru ni neema tu ya Mungu wa mwanzilishi amenisaidia. Mimi singekuwa hapa, sina uwezo mimi wa kusimama mbele zenu, ila ni huyu Mungu wa mama mwanzilishi, ni neema tu ameweka juu yangu. Namshukuru sana. Hivyo basi naomba ndugu zangu tusimame tukamtukuze huyu Mungu wa mama mwanzilishi, tumregeshee sifa na utukufu kwa kumwimbia nyimbo ya tenzi, nyimbo nambari 80, wamwendea Yesu kwa kusafiwa. Tumtukuze Mungu wa mama mwanzilishi kama tunamaanisha kwa furaha. Twende pamoja, wana matari, wana vifaa, naomba twende pamoja tumtukuze huyu Mungu wa mwanzilishi mpaka afurahi. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Oje neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa
na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake umemwagiwa,
umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa
kwa damu
itutakasayo Oziwe safi
ya kondoo. nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kweli kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Ziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima mkombozi na uoshwe kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Mwandama daima mkombozi
Kuoshwa kwa damu
ya kondoo. O yako kwa msulubi wa makazi, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu itutakasayo Ziwe safi nguo nyeupe.
ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Apaye kwenda mbinguni, mavazi afuliwe kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Apaye kwenda mbinguni, mavazi afuliwe kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu
Kwa damu
ya kondoo, uziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, uziwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Oya tupwe yaliyo na takataka na uoshe kwa damu ya kondoo. Uone kijito cha tiririka, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Oya tupwe yaliyo na takataka na uoshe kwa damu ya kondoo. Uone kijito cha tiririka, uoshe kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo.
safi nguo nyeupe,
Kwa damu ya
Oshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe imeoshwa kwa damu ya kondoo.
sayo ya kondoo iwe safi, nguo nyeupe mno. Wamwandama daima mkombozi, na uoshe kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. O mwandama daima mkombozi, na uoshe kwa damu ya kondoo. O yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kweli kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo nguo nyeupe
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe imeoshwa kwa damu ya kondoo.
kweli kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe imeoshwa kwa damu.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe imeoshwa kwa damu ya kondoo.
Atakapokuja bwana harusi,
Iwe safi kwa damu ya kondoo,
yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Amani wale waombao wana amani, wale waombao wana amani, wale waombao na Yesu mwenyewe wana amani.
Wana amani, wale waombao, wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema.
Oh, wana amani, wale waombao na Yesu wana amani. Oh, wana amani, wale wana amani, wale waombao na Yesu mwenyewe.
Wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema.
Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, na Yesu mwenyewe alisema. Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana.